Maggie, she's been used. But instead of praying for me to stop being used, you just prayed for yourself, me not to. Hmm? Like, I just want to understand. Moha, siko hapa eti because I want to come back to my marriage. I'm not here to come back to my marriage. But my question is, mliongoja the spirit yenye ilikuwa ndani yangu ikawa control mpaka nikaharibu my marriage? Hmm? Mkangoja my hiyo spirit Joyce akaingilia familia akaiharibu, tukago to the extent tukaharibu familia ingine, mkiona na macho na mkutaka kunisaidia. You never took your time to pray for me. You just took your time to pray for yourself, not me to, like, seriously. Like, seriously. Riaga, mlikuwa mnaomba Satan awatokea. Anamwambia Maggie is planning to do this and this. Na ulikuwa unaona vizuri Maggie she is possessed. Mbona ukuuliza Satan Maggie anaweza toka aje hapo? Hello my good people, welcome to my YouTube channel. This is Maggie and this is Maggie Online TV. Yeah, kama bado huja subscribe, sijui unangoja nini. Make sure ume subscribe, ume share this video na umeacha comment there. Because what I'm going to talk today, you should leave a comment tujue was really right or wrong. Okay? Yeah, so I really wish you people to be safe wherever you are. Hakuna mvua na hii mafuriko hatujui inaenda mpaka wapi. So make sure umejulia mwenzako hali. Kwa wenye nyumba zao zinaingia maji, please make sure your safety iko sawa because we need you and we need each other. Yeah, so nimeambia always welcome to my channel. Me, I'm good. I'm really doing good. I'm still doing my best. So that's what I can say. Yeah, niko hapa because of 1, 2, 3 things actually. I've been stressed up and I've been thinking about this thing. I've been asking myself some questions zenye hazina answers. Na naweza taka sana nyinyi, like my friends, my fans, my family, mnisaidie kupata answers. Because I feel like I'm so fucked up manze. Juu vitu zingine hazinge happen. If you were there watching, I think you could have helped to control. That's what I'm trying to say. Siko hapa kutetesha mtu, siko hapa kuongea vibaya, siko hapa kulaumu yeyote. But niko hapa just to find some answers. Because I feel now I'm back to my normal senses fully. Hakuna kitu inaniinterfere, hakuna kitu inanisumbua. Okay. Wacha kwanza ni clarify about the Joyce. Joyce kutokea kwake alikuwa anakuja kunitafuta, si ndio? She was just coming aone kama nitarudi. But akakuja akapata ile soul alikuwa anatumia saa hii iko somewhere closed. Iko somewhere closed, so hakuna vile anaweza fanya nini, anaweza ipata. For now, like, I am guided by one of my spiritual pastor anaitwa Pastor Patrick mwenye ananisaidia sana kwa maombi ya kiroho. That's what I can say. Na ndio ameni protect from these all things. Raymond sahi asha surrender. Is nowhere to be found. Asha fly out of the country. And our sister juu aliniambia brother yake amesurrender na mimi. That's why she's after me, because I should have completed the mission zenye alikuwa amenipea. Na juu sahi nishakuwa saved, I'm not in that part. She has come herself. Ndo maana amejitokeza yeye mwenyewe. But for me now, I'm not going back. I'm not going back. Let me tell you, my friend. This is not the Maggie mwenye ulikuja ukanitumia na ukaenda. Ukaacha umeniharibia kila kitu na ukaenda. Then you think like I'm here tena utoke from nowhere na mashetani zako na mapepo zako, ukifikiria eti unaweza kuja tena uchukue ule Maggie kama mimi ni sahani, anytime unataka kupakua chakula unanipakulia. No. Just I want to promise you that your mission has failed. Your mission has failed and you have nothing to do with Maggie again. Just know that. Na wenye mnanitusi, Sijui, oh, sijui nini Nyanduse, oh, sijui nini, rudi kwa Raymond wako, sijui rudi kwa mashetani zako. Please, ebu mnikome juu I want you to tell me, ingekuwa ni wewe umekuwa ukitumika, alafu after umetolewa place yenye ulikuwa unatesekea, mtu anakuja anakuambia eti go back again there. How can you feel? Okay, that's not the main point. And that's not what I'm coming to talk here. Mimi niko na shida with these two people. Niko na shida with Moha and Riaga. Reason being, these people, they saw me suffering, they saw me before suffering, and they were there watching me suffer until they come to rescue me. Sahi niko hapa, like, niko na machungu, niko na, like, I've been crying overnight. Reason being, hata sielewi. Me, I want to ask you people. Mnasema yes, I knew everything of what was going on. Yes, nilikuwa najua. Time yenye nataka kujua, time yenye Riaga aliniokoa huko kwenye nilitokea sijui wapi huko kwa mashimo, sijui hata ni wapi. Time yenye alikuja akaniokoa hapo, mwenye alikuwa ndani yangu alisema aje juu yangu? Now we are just here to communicate. We are just here to make things clear. I want you to understand and me to understand. Mwenye alikuwa ndani yangu alisema alikuwa anaitwa nani? Joyce. Joyce alisema aje juu yangu? Alisema kwa nini alikuwa ananitumia? Because my soul was pure. Why? Because my soul was pure. Not because I sold my soul to them. I never sold my soul to them. Alinitumia because I had someone close mwenye angemtumia rahisi kunipata. Unaona? Okay. Tumefika hapo. Alisema alinitumia because my soul was pure. Na akasema Maggie didn't knew anything of what was going on because I'm the one who was controlling her. Joyce herself, she speaks. I really watched that video. Nimerudia karibu mara 10 so that I can make you understand me, and pia mimi nielewe, was really this the right thing? Okay, after amesema, mimi sikuwa najua chenye nilikuwa nafanya, alikuwa ananitumia. Yes, hapo tumekubaliana. Pia mimi nimekubali kama nilikuwa natumika ni sawa, nilikuwa natumika. It's okay. Ikaishia hapo, si ndio? Si Riaga hapo ndo aliniokolea na akaenda, si ndio? Okay, I'm sorry to say this. I've been looking for you, Riaga, calling you to say sorry to you because of what really happened. Because sikuwa najua anything what was really going on. But all the time I can say you are going through a lot right now, and I'll part time. But for now I'll just say sorry here on camera. Sijui I'm the one to say sorry or you are the one to say sorry to me. Okay, now before you say sorry to me or I say sorry to you, I want to make clear information of this. Okay, guys, nime take my 2 good days following those videos to know the truth. Sawa, nikaona the moment we were going to rescue Moha, I was with Riaga and David. I saw the video. Na time tulifika mahali, Riaga kaniuliza, "Maggie, uko sure hakuna kitu unaficha?" Nikamwambia I don't know, because mimi sikuwa najua kama natumika for the first place. And my question is, if Riaga you saw there was something in me, kwa nini huku, like, kwa nini huku, naweza sema aje, kwa nini huku come through ukaona hii, uka like, sijui the said, sijui mnamuita said ama ni brethren ama ni nani, kwa nini hukumtumia akuambie hiyo ni nini naficha, you helped me before it went further? That is my question. Okay, mliona kuna kitu Maggie anaficha. Pia na Bi Angelica, that's what she said. Maggie kuna kitu anaficha. Kwa nini hiyo time hamkusema hiyo kitu izuiwe before all those things happened? That's my question. Moha, you were there, unaambiwa Maggie anafanya hivi na hivi. It's like Maggie is really, hata wewe mwenyewe you were surprised kama huyu ni mimi. Mlikuwa mnaomba Satan nasema you should do this and this. Kwa nini hamkuomba Moha and Riaga? Kwa nini hamkuomba muone I am possessed and help me to get away with the spirit? Kwa nini mliongoja Moha, I'm asking you the question, Moha and Riaga, kwa nini mliongoja the spirit ikamanipulate my life, eh? Ikamanipulate my marriage, ikamanipulate my status? Kwa nini? My question is, juu sahii imefika to a point that even I feel to cry. Juu first thing, mliona vizuri mna, like while you were praying, you guys mliona vizuri Maggie, she was not herself. Maggie, she's been used. But instead of praying for me to stop being used, you just prayed for yourself, me not to. Like, I just want to understand. Moha, siko hapa eti because I want to come back to my marriage. I'm not here to come back to my marriage. But my question is, mliongoja the spirit yenye ilikuwa ndani yangu ikawa control mpaka nikaharibu my marriage? Mkangoja my hiyo spirit Joyce akaingilia familia akaiharibu, tukago to the extent tukaharibu familia ingine, mkiona na macho na mkutaka kunisaidia. You never took your time to pray for me. You just took your time to pray for yourself, not me to, like, seriously. Like, seriously. Riaga, mlikuwa mnaomba Satan awatokea. Anamwambia Maggie is planning to do this and this. Na ulikuwa unaona vizuri Maggie she is possessed. Mbona hukuuliza Seth Maggie anaweza toka aje hapo? But mliuliza Seth vile Moha anaweza toka. Vile Moha anaweza kuwa rescued. Asiuliwe. Lakini hamkuona Maggie anaweza toka aje pale pia yeye ache kufanya what is doing. I'm asking you guys, I need answers from you. Mlikuwa mnaomba Satan awatokea, anawaambia toeni dhambiu. Mvunje hii madhabahu. Toeni madhabihu, Maggie ameenda South Africa kuchukua mashetani. Mbona amje take time? Pia mimi muulize Seth, na mlikuwa mnaonyeshwa vizuri that Maggie she is possessed, Maggie she has demonic things. Mbona hamkuuliza Seth more? If you loved me more, if you loved me, mbona huku take your time kuuliza Riaga Seth tunaweza muuliza aje ama anaweza tusaidia aje tutoe Maggie hapa ameingia? Mbona you never took that chance? You just took advantage of me to film me. Mlichukua hizo videos mkuje kunionyesha after nimeshafanya vitu hata mimi mwenyewe I'm ashamed of myself. I'm ashamed of myself. Mbona I can't walk alone. I can't walk in public. Nikitembea watu wananiita devil. Watu wananiita majina even I can't even understand. Mbona mku take time muulize hiyo Seth tunaweza toaje Maggie hapa ameingia? Mbona mku take your time? Mli take time ya nyinyi kujisaidia nyinyi wenyewe na kujijenga nyinyi wenyewe, lakini mwache mimi niteseke mpaka nyinyi wenyewe muhakikishe vizuri that Maggie she's done of what she's doing. I have a question to you, Riaga. Time wenye uliniokoa kwa shimo, Yesu akasema kwa ndani yako na nikarudi to my normal senses. Kwa nini huku take your time to deliver me from this thing if you found out that this was not Maggie? Mbona mku take time? You just walked away. Why you just walked away? After realizing that Maggie was being used, now Maggie amerudi back to normal senses, that now vitu zisha happen, wachana na Maggie sasa, haya atajulia mbele. Mbona mku take time yenu nyinyi wenyewe kunisaidia? Moha, Joyce mwenyewe amekuja akajitokeza vizuri akakwambia tulikuwa tunatumia Maggie na tunamkujia tena. Instead of helping me, you are just going back to tell me, to tell them, sorry, Endeni na Maggie. Like seriously. Mi mwenyewe I really thank Pastor Patrick sana kwa kunitoa hii, kwa kuniwekea tu ulinzi. But niko na questions zenye I need answers more, I need answers of this. Kama mliona hii kitu in the start, kwa nini hamkutake time kuzuia before all those things happened? Na mlikuwa na uwezo ya kuzuia. Mliongoja kila kitu ikafanyika. Maggie akafanya vituko zenye alifanya. Mkaacha Maggie amejiharibu, amejiharibia jina yake, amejiharibia brand yake. Na mlikuwa na uwezo ya kunisaidia nitoke, but hamkutake hiyo opportunity. Mliacha mmeniharibia familia, mliacha mmeniharibia jina, mliacha mmeniharibia kila kitu, na mkutaka tena kurudi ni wapi Maggie alikosea tumsaidie. You just walked away. Moha and Riaga, you just walked away. Mkasema Maggie, if you wamekukujia tena, you just go and die. I have kids to raise. Niko na watoto wangu wawili. They need me. They need their mother. They need me to raise them. Na siwezi wa raise nikiwa possessed. I won't have their time. Sahi nimerudi to my normal senses. Sahi nimerudi back to my life. Hamtaki kuona like how can we help Maggie? Like niko na watoto. They need me. Acheni kunichukulia hivi mnanichukulia. The time mnanionyesha hii humiliation. I have kids. Mlienda mpaka nyumbani kwetu, even you never ask. Kai. Wazazi wangu sahi ndio wameanza kuona vitu zenye zilikuwa zinafanyika. They are blaming me. They don't want to see me around. Na hiyo ndio familia yenye niko nayo. Familia nimestrugglia to put it together. Hiyo familia imetake miaka kwangu kuijenga, na time yenye nimejenga ndo mnakuja like seriously. Where should I start? Where can I start? Where can I go? Shit. Ni wapi naweza enda mimi? Mimi nataka mnijibu hizo maswali nimewauliza. Like na feel so emotional. Like nile tu najizuia, don't want to cry kwa kamera, lakini kama mliona hizi vitu zinakuja kufanyika, kwa nini hamkunisaidia mapema zisi happen? Kwa nini? You had the chance to control, you had the chance to protect me, but you never protected me because why you never, if you loved me, you could have asked how you could protect me from these things. Juu uliambiwa Maggie, it's like there is something anaficha, mbona mkuomba sita akasema Maggie anaficha hii na chenye anafanya fiche ndio hii. Kwa nini? Kwa nini? And you saw it coming. Kwa nini hamkuiomba? Mliongoja mpaka everything it happened. I'm putting blame on you, two of you. I'm putting blame on you. Mi ni mwanamke kama wanawake wenye mnapatana wao hapa nje. Nashangaa sana watu wenye wananitusi ni wanawake. Esi mmezaa kama mimi. Wewe unaweza sikia aje ukitusiwa hizo vitu mnanitusi? It's okay, mimi sina shida, nitusi vile mnataka. But I owe these two people question answers. I owe you answers. Nataka mnijibu. I'm not going to meet you until you answer me these questions. Mwaka moja nijibu swali, I'm not going to meet you. Riaga, kama moja nijibu kwa nini hizi vitu hamkuzizuia mapema kama mliziona. I'm not going to talk to you guys. Niko na machungu sana. Naomba tu Mungu anisaidie, but msitaki ni go to a depression yenye I can't make it. Nimesema na nimesema, I have kids to take care of. Sina mtu naweza achia watoto wangu. It's me and my life. Please. Mi sitawatafuta, but mkiona mnitafute, Well and good. Mkiona msinitafute, well and good, but nataka answers. Kama mlikuwa na chance ya kunisaidia, kwa nini hamkunisaidia? Kwa nini mliongoja kila kitu ikaribika, then mkakuja, mkatoka, mkaishia and you never came back? Hakunanga binadamu hukosa. Hakunanga binadamu mwenye akosangi. Kosa ni kosa, kosa ni kurudia kosa. Si ati nasema narudia ama sirudii, but niko na uchungu juu you were able to control, you were able to talk with Seth, awaambie tueni sacrifice inatoshana hivi, tuzuie Maggie hizi vitu kuendelea na vitu zikose kufanyika. Sahi I'm looking for my own sacrifice. Nifunje hizi madhabahu zenye nimekuwa connected nazo, yenye sijui nitapata ama nitakosa, but Mungu najua atanifungulia njia. But I owe you answers. I don't have much to say, but mkiona mnitafute ni sawa, mkiona msinitafute ni sawa. I'm going home, nikatafuta wazazi wangu niongee na wao. Wanisikize sawa, kwanza kunisikiza sawa, but just know what you did to me was not right. Mmeacha kila kitu, mmeniharibia na mmetoka, mmeishia. Like seriously. Mbona mwache? Like, ama hivyo ndo watu wa Mungu wanafanyanga. Wanaendanga wanaacha mahali pameharibika na badala wacha wakiwa wametengeneza wanaacha hivyo. Hivyo ndo watu wa Mungu wanafanyanga. Juu you are making, actually naweza sema nyinyi ndo mnaweza fanya mtu hata mwenye alikuwa anaamini maombi aache kuamini juu kama kitu inaharibika mnaacha kimeharibika na badala mkitengeneza mnaacha kizidi kuharibika. Hiyo ilifanyika wapi? I think God's people wenye mnaomba, you pray for something kenye kinaenda kuharibika, mnakizuia kisiharibike, lakini on my side mlikiombea kikaharibika na badala mwache mmekitengeneza mkaniachizo maspirits zinikule. It's okay. God is watching. Nitaenda kuvunja hiyo madhabahu na najua I'm going to have my stand back. I won't ask you any help. I'm not going to ask you. I'm not going to ask you to pray for me. No. Nitatafuta my sacrifice, nijivunjie madhabahu yangu, nikuwe free, ni have my stand, ni build my brand na niendelee na my life. But hizo answers, I need them.